Pour ce faire, nous avons dissous la Constitution.
Akilihutubia taifa hii leo, kiongozi mpya wa mapinduzi ya Guinea Luteni Kanali Doumbouya ameahidi kwamba utaratibu wa mashauriano utaanza mara moja ili kuzungumzia kipindi cha mpito na hapo tena kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa itakayosimamia kipindi hicho. Kiongozi huyo hali kadhalika aliwahakikishia wawekezaji wa migodi na uchumi kwamba utawala mpya utaheshimu mikataba yote iliyofikiwa na washirika wake wa kiuchumi na kifedha. Kiongozi huyo mpya alikuwa anazungumza baada ya baraza jipya la kijeshi CNRD kukutana na baraza la mawaziri la utawala wa Rais Konde katika bunge la taifa. Msemaji mmoja wa kamati ya kitaifa ya maendeleo CNRD iliyochukua madaraka, akizungumza na waandishi wa habari hii leo, ametangaza pia kufunguliwa tena kwa mipaka ya nchi hiyo.
Le CNRD.
CNRD inatangaza kwamba mipaka ya anga inafunguliwa na inatangaza kuanza tena kwa safari za ndege za biashara na huduma za dharura. Vilevile, walinzi wa kikosi maalum cha rais wanatakiwa kuripoti mara moja kwenye kikosi maalum cha taifa KM36.
Wakati ahadi na amri mpya zinapotangazwa, wakazi wa Guinea wanasubiri kwa hamu kujua mustakabali wa nchi yao. Mara baada ya kutangazwa mapinduzi hayo jana, wananchi na upinzani walisherekea mageuzi hayo wakisema wanataka mageuzi nchini. Abdullahi Umuso ni mfuasi wa upinzani.
Bon, on est là, on se manifeste de la joie parce que
Tuko hapa kuonyesha furaha yetu kwa sababu tumetaabika sana kwa muda mrefu. Baada ya muda wa kusubiri, Mwenyezi Mungu ametuletea mtu mwenye nguvu zaidi ya Alpha Conde. Kwa ujumla ni subra tu iliyotufikisha hapa.
Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa, Marekani na nchi nyingi za Afrika na Ulaya zimelaani mapinduzi hayo na kutoa wito kwa wanajeshi kumrudisha madarakani Rais Konde na utawala wa kikatiba. Katika ujumbe wake wa Twitter hapo jana, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani mapinduzi hayo na kutaka kuachiliwa huru mara moja Rais Konde. Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS kwa upande wake imetishia kuwawekea viongozi wa kijeshi vikwazo vya kiuchumi ikiwa hawatarudi kambini na kurudisha utawala wa kiraia. Mapinduzi haya yametokea baada ya ghasia za kisiasa zilizosababisha vifo kadhaa baada ya Rais Konde mwenye umri wa miaka 83 kubadili katiba ili kugombania mhula wa tatu katika uchaguzi uliokuwa na utata mkubwa wa mwezi Oktoba mwaka jana. Baada ya kutangazwa mshindi tarehe 7 Novemba, serikali ikaanza kampeni ya kuwanyanyasa wapinzani na kuwakamata viongozi kadhaa mashuhuri wa kisiasa kwa tuhuma za kuchochea ghasia za kisiasa wakati wa uchaguzi. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Kazi nzuri Abud, na tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu taarifa za baadaye kuhusu kwingine, na tutakupasha katika matangazo yetu ya habari ya VOA Swahili.